Na mbele yako ni shabiki wa Taifa Stars, lakini pia ni shabiki wa michezo kwa ujumla, hasa mpira wa miguu. Na tukielekea kwenye mashindano ya Chani leo hii, Taifa Stars inaumana pale Benjamin Mkapa pamoja na Mauritania, na nipo na MC Choba atazungumzia kwa undani zaidi furaha yake baada ya Taifa Stars kuumana na Burkina Faso mechi iliyopita, hatimaye kushinda magoli 2-0. Nini unakiona siku ya leo?
Nashukuru sana ndugu watangazaji kwamba yani furaha tuliokuwa nao sisi wa Tanzania, maana sio mimi. Sisi wa Tanzania huwaga hatujai kuifikiriaga hii. Mara nyingi walikuwa wasemaga kichwa cha mwenda wazimu. Lakini sasa hivi kwa jinsi ninavyoiona Tanzania hii, aisee wanatufurahisha sana. Mimi nilifika siku ya mechi ya kwanza mapema tu saa 6 mchana niko pale. Kiukweli Tanzania imetupa faraja kubwa sana baada ya kumgonga yule jamaa goli 2-0.
Ndio. Goli 2-0.
Ndio.
Ambapo goli mbili hizo miamba imeshinda. Unaweza kukumbuka goli mbili zilipatikana kwa wachezaji gani?
Goli la kwanza nakumbuka lilikuwa penalty. Na ile penalty akapewa ndugu yetu Sop.
Ndio. Na aliweka nyavu akaia.
Akarudi nyuma akaitendea haki.
Ndio.
Goli la pili kuna kijana ambaye majirani majirani nao nafikiri wanaumiza sana kichwa.
Ndio. Ndio. Ndio, Shabalala.
Shabalala.
Ndio.
Mpira ulipigwa hivi pap, akatoa pasi mwenyewe afu akarudi kuiomba tena.
Ndio.
Afu kama anakwenda hivi akagonga kichwa kimoja safi kabisa.
Ndio. Ndio.
Na lileta kidogo lile goli utata.
Ndio.
Yule linesman kwa akasema offside. Lakini kwa sababu sasa hivi hii ni chani, kuna mambo ya VAR.
Ndio. Okay.
Wakaenda waka preview kuangalia, kuchungulia, akamwambia wewe ita kati Shabalala, naona mtu kakangana namna hii.
Dunia inatazama. Ndio mwanzo wake.
Hatari ndugu yangu nakwambia. Kwa hiyo Tanzania sisi kiukweli bwana nawashukuru sana.
Hatari tupu. Ndio.
Na mimi pia niwaache mashabiki na wananchi. Itapocheza Tanzania tuje Mkapa tuwasupport timu yetu.
Tusapoti timu.
Tusupport timu yetu kwa sababu unapojitokeza wewe shabiki, yeye mchezaji anakuwa akitupa macho hivi kule juu anaona yes, Tanzania naibeba mimi.
Lakini MC Choba, Mauritania unaionaje kwa upande wa kisoka? Mauritania leo hawatatusumbua sumbua pale katika viwanja vya Benjamin Mkapa?
Mauritania timu nzuri na ina wachezaji wazuri. Lakini uzuri hawezi kuzidi uzuri wetu. Ukiangalia kikosi kilichocheza timu ya taifa, kuanzia goalkeeper, kuja kwenye mabeki, pale juu mbele pale kabisa, mastreka, Tanzania iko vizuri.
Akitubebi kwa sababu nyumbani, inatubeba kwa sababu ya uwezo.
Uwezo. Kama unakumbuka, yani mimi narudia mechi ile. Kama unakumbuka mechi iliyopita, Tanzania walikuwa na ball position kubwa sana kuanzia kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Kwa sababu wao walikuwa na uwezo kukaa na mpira, walikuwa wanaweza kutoa pasi, wanagawa, wanakwenda. Kwa hiyo jamaa walikuwa wanakwenda mpaka wenyewe wanashangaa. Wanaona hii jamaa sasa hivi sio wale wa kuwagonga gonga makonzi.
So,
Tanzania tumebadilika sana ndugu yangu.
hatari sana.
Sana sana. Mashabiki tujae sana uwanjani.
Mashabiki tujae sana.
Sana tujae.
Sawa, MC Choba, shabiki la Taifa Stars, lakini pia ni shabiki wa The Young Africa. Wanasema wenyewe wanaita timu ya wananchi ikiwa timu kipindi cha bakuli, lakini ikiwa kipindi cha furaha wanaita Dar es Salaam Young Africa.
Mabingwa.
Baadhi ya watu nimekuta kwenye gari wanabishana hivyo. Lakini tuongelee huu usajili sasa hivi. Tumeona juzi Sowah ambaye mlikuwa mnamhitaji, inasemekana saini yake mlikuwa mnahitaji kindakindaki, Wino mlikuwa mnahitaji kindakindaki, lakini pia baada ya upande wa pili kuwazidi mbinu ambao ni Simba Sport Club, Sowah kwenda kusaini pale na kuchana picha ya rais ambaye before alikuwa anamuita baba, baba yangu Engineer Hersi, mimi ni baba yangu. Hili unalizungumziaje kuchana picha ya rais wenu wa Young Africa ambaye ameleta mabadiliko makubwa ndani ya timu yenu?
Kwanza nianze swala la hapo unasema Sowah, sisi sio tulimtaka Sowah. Sisi Sowah tulimtoa kwao. Umeelewa? Ilikuwa anakuja Dar Young Africa, tukampeleka Singida pale akajishikishe.
Manake alikuwa hana vigezo vya kuwa Yanga.
Akajishikishe. Baada kidogo kufanya mambo yake mazuri, tumrudishe wapi? Dar Young Africa. Na kwetu tukamwambia mechi tuliocheza Yanga na Singida Zanzibar. Huyu bwana kuna mambo aliyafanya ambayo kiukweli si mazuri. Umeona? Mpira ulitoka nje, akaenda akauchukua, akaja katoka nao nje, akaja akaupiga ndani, akapigwa red card. Umeelewa? Pale tukaanza kuona mapungufu ya Sowah. Na ukimfuatia kwenye rekodi zake za nyuma, hata timu yao ya taifa haitwi, ana kadi za nyekundu nyingi. Wewe mchezaji unapendaje kadi nyekundu? Sisi tulikuwa tunamwacha kwa discipline abaki Singida ajifunze. Umeelewa? Sasa hawa ndugu zetu hawa ndugu zetu majirani hawa wanajiita wekundu. Baada ya kuona sisi Yule bwana tunataka tumfundishe nidhamu. Discipline. Tumuache. Na kweli alikuja mara nyingi akawa anapiga simu.
Ah bwana.
Akapiga simu sana.
Kumbe simu ziko zinaita sana.
Nyingi, anaomba radhi, yo mimi naomba munisamee, munichukue, munichukue. Wale Yanga wana msimamo ndugu yangu. Unajua Yanga ni kubwa kuliko mchezaji. Wakaona achana naye huyo. Wakamnyoshia live kwamba wewe sasa hivi kutokana na jinsi ulivyo luka yako utakuja kuikarimu timu. Tushaenda kimataifa. Sisi bwana ndio mabingwa hapa wa ligi. Tumeenda kimataifa ligi ya klabu bingwa. Unafikiri tupo katikati kwenye nusu finali au robo finali, anafanya ujinga kama ule haja kutoa nje ya mchezo.
Kabisa kabisa.
Sasa sisi tumeona kipindi hiki hatuache. Baada ya kumwacha, akili yake ilivyokuwa ndogo, jamaa majirani wakamfuata. Walipomfuata majirani wakaongea naye kwa ofa ndogo tu. Sio ofa aliyopewa Yanga, ofa ndogo tu.
Nasikia hela ndefu wametoa.
Sio kweli. Sio kweli ndugu yangu. Sio kweli. Kapewa hela ndogo. Yaani hela aliyopewa yule pale mara tatu ya Kamara. Nakupa mimi nakupa kodi.
Ah, Choba.
Kapewa hela ndogo tu. Ila kwa sababu ana kashakuwa na jazba. Hawa wameniacha mimi. Unajua mwanamke unapokuwa mke wako, au sio? Alafu ukamwacha. Anaweza akatoka pale kwenda kukutana tena mwanamume mwingine yote, yani ili mradi tu akukomoe.
Ndio.
Ndio kilichomkuta yeye.
Do.
Kaenda kwa hela ndogo, sikutajishi ngapi.
Ndio.
Baada ya kufika kule kaingia mikataba ya haraka. Sasa nikuambie kitu. Baada ya kuingia mkataba, fuatilia ile ninalokuambia. Baada ya kuingia mkataba wa Sowah na Simba, Simba hakuposti siku ile.
Ndio. Nakumbuka.
Angalia Sowah yeye ndo wa kwanza kuposti. Kama fuatilia vizuri. Yaani yeye ndo wa kwanza kuposti kwamba yani yeye ndo ana kimbelembele, ana kelele kuliko klabu.
Timu hiyo.
Umenielewa? Kwa hiyo sisi tukaona mambo ya kawaida, inakuwaje? Timu ikuposti. Mashabiki wapate waipokee, afu ndio posti. Yaani
Hivi hapo hapo kwenye timu ikuposti alafu ndio posti. Hivi Shabalala kaanza kupostiwa na Yanga au yeye kaanza kujiposti kwenye
sisi tulianza ndogo ndogo kabla wale mkataba bado sisi tulianza man.
Rumors zilianza tetesi kwanza.
Sisi kwa tulianza babu, sisi mashabiki ndika ndika sisi. Tulianza, unatengeneza picha unaposti. Sisi za chini chini sisi zinatufikia.
Ndio.
Tukawa tunaposti. Tunaposti. Wazee pressure. Oh, baadaye wenyewe mashabiki wao alikuwa nafikiri si mzee nani yule.
Nikoi au?
Nafikiri si Mikoi akasema oh, huyu tunamshukuru sasa hivi umri umeenda, uzee sijui nini. Babu, timu ya taifa umeona juzi alichokifanya?
Wengine wanasema pale kabahatisha yule anaenda kumaliza.
Wewe, yule ni mchezaji anataka watu. Shabalala akiwa na watu anafanya kazi kweli. Sasa narudi hapo kwa Sowah. Umenielewa? Sowah kitu alichokifanya, baada ya kuingia mikataba na wale kujipendekea hivyo kukubaliana, amechana picha. Alijua kama hatumuona. Kakaa hivi, lakini katika ile zoom ya video iliyopigwa tumeona rasta zile zinacheza hivi, umeelewa?
Kivuli kile. Ndio.
Wewe kwa heshima, yule ulikuwa unamuita baba. Si unaelewa? Baba yako mzazi aliyekutoa huko kuja kukupa maisha Tanzania, eti unakutengeneza contact, unachukua kaenda katoa picha ya engineer kachana. Kachukua picha ya huyu asieleweka, kabandika.
Rais wa heshima.
Kabandika. Wewe inakujengea picha gani? Tayari Simba wenyewe watakuwa wajua huyu hana nidhamu.
Ndio. Pale tu peke yake manake
Hapo tayari hana nidhamu. Baba yako mzazi kakutoa huko akuleta.
wewe huwezi kuchana picha ya wakili Choba.
Wakili, mheshimiwa, yuko pale kanifundisha kazi nyingi, bwana Choba, au sio bwana?
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikachane picha yake eti kisa mimi na yeye kidogo tu na mambo tofauti. Sio kweli.
Ndio. Mzazi ana heshima yake kubwa sana.
Mzazi ana heshima yake.
Unaambiwa ndio Mungu wa duniani.
Mzazi ana heshima yake. Kwa hiyo yule bwana kateleza, sio kateleza. Simba wajue mchezaji waliokuwa naye wa aina gani. Hilo tu nawaambia, Simba wajue mchezaji aliyokuwa nao wa aina gani na atagharimu.
Na unamaanisha itawakosti.
Itawagharimu.